Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefanya ziara na mazungumzo na uongozi wa hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam, huku akishuhudia mazingira bora, akisema kwamba ni chachu ya maendeleo kwa hospitali za serikali kutokana na kile alichokiona ikiwemo idara mbalimbali za kitabibu.
Maradhi yakiwa mengi pasipo majawabu, maana yake nchi haiwezi kumove. Kwa nyie mnachokifanya, mmekuja na model nzuri ya kuhakikisha kwamba watu wanapata services za kitabibu ili nchi iweze pia kuendelea kumove katika maendeleo na uchumi kwa ujumla wake. Kwa hili pia niwapongeze na kuwapigieni makofi mengi sana. Lakini jambo jingine kama wenzangu walivyosema ni hii model ya research, lakini model ya kusource funds ili angalau muweze kujitanua zaidi katika mambo mengi. Tumeona namna ambavyo mnatafuta hela, tumeona watu ambao wanafadhili, tumeona namna ambavyo mnakabiliana na COVID na tumeona namna ambavyo pia mnakabiliana na huduma zingine katika kufikisha huduma kwa jamii iliyokusudiwa. Kwa RMO nafikiri hii nayo ni good model, sisi pia kuendelea kujifunza, lakini huwezi kuomba hela kama haujawa na smart human capital kwenye taasisi. Kwa hiyo maana yake hii ni mpongeze sana pia CEO, lakini pamoja na wote wa hospitali kwamba in one way or another they are trying to recruit smart brain ambazo ndizo zinazofanya kazi ya kutransform hospital lakini na kukuza zaidi hospitali kwa ujumla. Lakini jambo la tatu, tumeiona pia model ya namna Aga Khan inavyoshirikiana na serikali kwa ujumla wake. Tumeona namna ambavyo wamehusika kutrain, kutransfer knowledge, kucapacitate watu wetu wa Amana, na mpaka sasa kinachofanyika sasa hapa Aga Khan, maana yake tayari kuna wenzetu ambao wamekushapata knowledge, tumefanya knowledge acquisition, knowledge transfer na vitu vingine vya namna hiyo vis-a-vis also kwenye technology. Kwa leo hii pia tunayo furaha kwamba Amana Hospital ukienda, it looks like the equivalent of Muhimbili Hospital. Kwa maana kwamba ya vifaa, lakini ukienda ICU yenyewe ni wenzetu wa Aga Khan wamehusika kwa kiasi kikubwa kupeleka knowledge skills za watu wetu ili angalau mitambo na vifaa ambavyo vimefungwa basi iweze kutumika vizuri. Kwa hiyo hili pia Aga Khan tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Na pengine nitoe wito pia kwa ndugu yangu RMO pamoja na katibu tawala mkoa yuko hapa kwamba sasa kuuisha taaluma na knowledge za watumishi wetu yapaswa iwe ni endless process na iwe ni jambo la kila siku. Lakini kile tunachokiona hapa Aga Khan iwe ni transferable lesson, kwa maana liwe ni somo angavu ambalo tunaweza kulipeleka pia mahali pengine ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini jambo la nne, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kujenga zahanati, vituo vya afya, hospitali na hata hospitali kubwa. Lakini zaidi pia ameendelea kupeleka vifaa tiba. Jambo la kwanza ni hili ambalo nimekwisha lijibu kwamba vifaa tiba hivi huwezi kuvitumia kama hujapata knowledge na namna ya kuvitumia kwa sababu ya teknolojia yake ni ya kisasa sana. Lakini zaidi ni kwamba hospitali yetu sisi ya Aga Khan ni miongoni pia mwa the best hospitals in Tanzania, kwa sababu nakumbuka pia hata wakati wa COVID stories zilikuwa nyingi sana mtaani kwamba bora mpeleke Aga Khan, bora mpeleke Aga Khan. Kwa hiyo maana ni kwamba neno hilo mgonjwa anapata confidence kwanza, lakini zaidi anajiamini katika hilo pale anapoona kwamba amepelekwa kwenye hospitali ambayo yeye anadhani atapata kuwa handled careful. Kwa hilo pia mimi nawashukuru sana na pengine tuwapongeze na namna pia ambavyo mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la tano, Mheshimiwa Rais pia anasisitiza masuala ya medical tourism. Wiki chache zilizopita tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa Human Capital Forum in Africa ambao marais almost wengi wa nchi za Afrika walihudhuria mkutano huo hapa Dar es Salaam. Na moja ya jambo ambalo lilikuwa ni unique ni kwamba Tanzania miongoni pia mwa nchi za SADC, lakini pia miongoni mwa nchi za Afrika, ni miongoni mwa nchi ambayo imekwisha piga hatua sana katika masuala ya afya. Hapa tumekuja na watu wa DAWASA, hatujaja nao kwa bahati mbaya. Tumekuja na watu wa TANESCO, tuliwaambia watu wa TANESCO pia, tumewaambia watu wa TRA. Zote hizi ni taasisi ambazo zinaweza kuwa ni taasisi kwamisha kama zisipojitambua. Hospitali kama hii yakosekana maji ni janga. Hospitali kama hii ukosekana umeme muda mwingi utasababisha uendeshaji wa hospitali uwe ni gharama kubwa kwa kutumia majenereta, wakati pengine ungetumia umeme ambao pengine sio gharama kubwa. Lakini pia watu wa TRA kwa maana ya makodi kwa ujumla wake. Nakumbuka huko nyuma kulikuwa kuna mambo ya charitable na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa nafikiri TRA tumekuja nao pia waweze pia kujua kwamba hospitali kama hii ikiwa disturbed tu kwa namna fulani, unaweza ukajikuta ghafla umeua watu wengi sana kwa jinsi ambavyo tumeona. Kwa ni muda mwafaka chombo kama TRA sasa kukaa mara kwa mara na management ya taasisi kama Aga Khan na zingine za namna hii, ili angalau basi masuala ya kikodi yaendelee kuwa katika mfumo rafiki na si mfumo wa nguvu ambao unaweza kudisturb uwekezaji kwa ujumla wake. Na agizo langu la mwisho kwa katibu tawala wa mkoa, kwa kuwa tupo naye hapa, hospitali moja, jambo pia ambalo huwa linaleta relief pia hata kwa wagonjwa ni mandhari. Tumeangalia huko nje, tumegundua nyasi katika viunga mbalimbali zimekauka. Sasa wenzetu pia wameleta ombi kwamba ni vizuri pengine kama sisi tutakuwa tumeshindwa, na kwa kweli tumeshindwa, basi wenzetu waweze kufufua bustani hizo ili ziwe na mandhari nzuri kwa wagonjwa wanaofika, lakini sio tu kwa wagonjwa, hata kwa wengine wanaotembelea hospitali katika kujifunza na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo pengine uwasiliane mapema na watu wa TANROADS ambao ndio wanamiliki roundabout hii ambayo iko hapa pembeni, lakini pia na watu wengine wanaohusika katika hii fukwe ya bahari, ili pia baadhi ya sehemu wenzetu wa Aga Khan waweze pia kutumia kwa maana ya ku beautify, ili angalau mandhari yetu iweze kuwa nzuri.